Jina yangu ni yale yale, naitwa Enoshi, producer Enoshi hapa. Wanafunzi wangu tena wameniomba tulete somo la kinanda. Kwa hiyo tunaanza na somo la kinanda kwa siku ya kwanza kabisa na kwa wepesi zaidi. Pia nikuhakikishia tu kwamba ukienda na mimi taratibu utakuwa mpiga kinanda mzuri sana, kwa sababu nitakuanzia mwanzo mpaka pale ambapo tutakuwa tunafika. Lakini nitaanza na wale ambao wako sifuri kabisa, ambao hawajawahi hata kupiga kinanda. Wale wataalamu tunaachana nao, tutakutana nao kwenye madarasa ya mbele huko sana, lakini saizi tunaanza na wale wanafunzi kabisa ambao hawajawahi kuanza. Wengine wanatumia neno beginner, silipendelei sana. Kwa hiyo tunaanza na wale wanafunzi wa kwanza kabisa ambao hawajawahi kugusa hiki kitu kinaitwa kinanda. Kanuni ni zile zile kwa walionifuatilia kwa masomo ya gita. Nafikiri hata kinanda havitofautiani mbali sana. Kanuni ni zile zile tu. Lakini kama hukufuata masomo ya gita, basi wacha nikudokeze huku wakati nafundisha kinanda ili tusipishane sana. Kuna vitu vya msingi sana wakati unaanza kujifunza kinanda, lakini cha kwanza nafikiri ujue turn off. Ujue turn off, yani kuwasha na kuzima, lakini ujue volume ilipo, ujue volume ya kinanda ilipo. Lakini pia vinanda vingi vinatofautiana. Hiki kinanda nilicho nacho ni kikubwa kidogo, tofauti na vile vingine vinakuaga vyenyewe vinaandikwa, unakuta kunakuwa na maandishi hapo, unakuta kuna style, kuna song, kuna voice, vile vinanda vidogo vidogo vile. Kwa vile ili upate toni kama hivi, haurahisishi kama hivi unabonya hapo unachagua toni, hapana. Vile unabidi ubonye kwenye voice ndipo upate toni. Lakini tuachane na huko, twende kupiga moja kwa moja. Kinanda kabla haujafanya chochote, unatakiwa ujue kwanza kwenye mziki kuna key saba, key kamili saba, lakini jumla nafikiri zipo 12. Kwa hiyo sasa kuna A, kuna B, kuna C, kuna D, kuna E, kuna F, kuna G. Key zimeishia hapa, ziko saba. A, B, C, D, E, F, G. Ziko saba. Lakini sasa japo hizi key zina mizizi zina sharp zake. Wengine wanapenda kuita, unakuta kuna sharp, mwingine anaita flat, kulingana na umeenda nyuma au umerudi mbele, umeenda mbele. Kwa hiyo sasa key za kinanda zinaanzia hapa. Hapa. Kwa hiyo ukianza hapa kwenye kinanda, ukibonya hapa, hii tayari ni A. Hapa ni A. Ukibonya tu ya mbele yake, hii ni B. Lakini sasa kwenye mziki kuna key mbili hazinaga sharp. Kwa hiyo nitakuja nikuelekeze baadaye. Kwa hiyo hii ni A. Ukienda mbele yake ni B. Ukienda mbele yake hapa ni C. Ukienda mbele yake hapa ni D. Ukienda mbele yake hapa ni E. Ukienda hapa ni F. Ukienda hapa ni G. Sasa kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba kama nimeshika hapa A kwenye kinanda utakuta kuna vitu fulani. Kinanda chochote unakuta hapo kuna viwili, kuna vitatu. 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 Hivi vitu waliviweka kwa msingi sana. Kana kwamba ukishika hapa, ukishika hii A hapa, angalia uliposhika unaona kuna vingapi? Unakuta kuna moja, mbili, tatu. Hivi vyeusi viko vitatu. Umeviona hivi viko vitatu? Ehe, sasa ina maana hii hapa itakuwa sawa na popote pale utakaposhika kwenye vitatu, ukishika hapa hapa. Kwa mfano, hapa viko vitatu, nitavitafuta vitatu vingine viko wapi? Hapa viko viwili, na achana navyo hivi vyeusi. Nakuja vitatu hivi hapa. Kwa hiyo nikishika hapa nakuwa nimeshika sawa na hapa. Kwa hiyo hii ni A na hii ni A. Unaweza ukatafuta tena vingine vitatu vinapatikana wapi?
Kwa hiyo nikatafuta hapa vitatu, hapa viko viwili, no. Hapa viko vitatu. Kwa hiyo kingine nikishika hii ni sawa na hii. Kwa hiyo nayo hii ni A. Kwa hiyo nikishika hivi nimeshika ni A. Yote hii ni A, yote hiyo ni A, ni A, ni A. Kwa kila kwenye vitatu hivi ni A, kila kwenye vitatu ni A, kila kwenye vitatu ni A. Ndio maana utakuta watu wanapiga vinanda anazunguka kwa sababu anatembea kinanda kizima, kwa sababu anakuwa anajua hizo kanuni. Lakini sasa ngoja nikupeleke haraka kidogo, twende kwenye kitu fulani kinachounda mziki. Mziki, nyimbo zozote duniani zinazoimbwa dunia nzima zinatokana kwenye noti nane za solfa. Noti hizo tunazitaga ni do re mi fa sol la ti do, yani do re mi fa sol la ti do. Sasa hizi huwa tunazipata hapa kwenye kinanda. Sasa walimu wengi wamefundisha kwenye C, wengine wamefundisha D, wengine nimeona wamefundisha ki F, kuna mwingine nimeona amefundisha F sharp. Sasa wacha mimi, kwa sababu wengine wamegusa kwenye key hizo, wacha mimi nikuguse kwenye G. Leo mimi nitaizungumzia key G. Kwa hiyo hii ninayopiga ni G, yani manake kama A tulisema ni hapa, manake ni A B C D E F G. Manake G ni hii hapa, ina maana iko kwenye vitatu. Kwa hiyo manake G pia itakuwa hapa, kama kanuni yetu hivyo tulivyoitumia kusema unatafuta kwenye viwili vitatu ujue umeshika sehemu gani. Kwa hiyo sasa G ni hii hapa. Anyway, kwa hiyo sasa nitazitafuta hizo noti nane za solfa kwa kutumia key G, afu baadaye nitakusomeshea namba zote kwa kutumia key G. Lakini kwenye somo linalofuata nitakuelekeza nimezitengenezaje hizi namba, utajua namna ya kutengeneza namba, ujue unashikaje mpaka ukatengeneza kitu kinaitwa kodi. Sasa G ni hii hapa. Hizi noti nane za solfa tunazipata kwa kuimba, zinaitwa do do. Kwa niposhika hapa niko kwenye do do re mi fa sol la ti do. Kwa ni do do re mi fa sol la ti do. Hizi ndio noti zetu za solfa kwenye key G, yani do hii hapa, re inayofuata do re mi fa sol la, kasoro kwenye la ndio tunaruka kwenda kuipata T, tunaruka hii moja la T, ndio tunapanda juu, hii tunakuwa tumeruka T do ko do ti la so fa mi re do do re mi fa sol la ti do. Kwa unaweza ukawa unapiga mazoezi kuvizoesha vidole, unaweza ukapiga mazoezi kuvizoesha vidole. Kwa hiyo sasa hizo zote ni namba, lakini sasa key G yenyewe inashikwa, mzizi wake unashikwa ni hivi. Huu ndio mzizi wa key G, na vidole tunazoea kutumia hiki cha mwisho na hivi na hivi. Kwa unashika hiki unaruka kimoja, na hapo unaruka kimoja. Kwa huu ndio mzizi wa key G. Na kwa sababu si unaona hapa tumeanzia G kwenye vitatu, kwa hata huku mkono wa pili utaanzia kwenye vitatu hivyo hivyo. Kwa nikishika hivi nimeshika G, lakini zingatia matumizi ya vidole, usishike hivi. Zingatia matumizi ya vidole. Unaweza ukashika hivi, wengine wanashika hivi, nayo ni sawa. Wengine wanashika hivyo, lakini sio nzuri ukashika hivi. Wataalamu wanakataza kushika hivi. Kwa jizoeshe kushika hivi au hivi. Sawa. Sasa na kupeleka kwa njia za mkato ili tufike penye tunahitaji mapema. Sasa mimi nitashika key G ambayo tayari imeeditiwa. Hii hapa ni key G kamili.
Sasa nitashika key G ambayo tayari imeeditiwa, na wewe unifuate tu hivyo hivyo. Baadaye nitakuelekeza nilifanyaje fanyaje mpaka kuja kuipata G. Nimeshika hivi. Kwa mimi G nitaishika hivi, nitakuja nikuelekeze kwa nini nimeshika hivi huko tunakoenda. Kwa hiyo utashika hapa kwenye cheusi kwenye hivi vitatu, utashika tena hapa kwenye vyeusi viwili katikati kidole kimoja, utashika tena hapa kwenye vyeusi vitatu hapa, yani ni sawa na hapa kwenye hivi vyeusi vitatu. Kwa hapa mkono wa kushoto unakuwa umekamilika sasa. Mkono wa kulia utakuja tena utalipa hiki hapa cha katikati, hiki hapa utashika hiki hapa, utakuja utalipa tena kwenye vitatu hivi, utashika hapa kimoja, alafu utakuja tena utashika hapa kwenye vitatu mwishoni kidole kimoja, au utashika hivi. Kwa tayari utakuwa umetengeneza noti ya kulia na noti ya kushoto, utazibonya kwa pamoja. Sasa kwenye kanuni yetu ile ya namba, na tafadhali hili somo ndio lizingatie sana, lizingatie sana kwenye upande wa namba hapa. Sasa namba moja tutaishika hivi. Kwa kwenye G namba moja tutaishika hivi. Namba mbili tutaishika hivi. Yaani si hapa tulikuwa moja. Kwa unachofanya hiki kinahamia mbele yake, hiki kinahamia mbele yake, hiki kinahamia mbele yake. Tayari unakuwa umeshika mbili. Kwa hiki kinakuja hapa, hiki kinakuja hapa, hiki kinakuja hapa. Kwa sababu moja si ulikuwa hapa. Kwa hiyo unahamishia tu mbele, mbele, mbele. Kwa sababu kanuni ni ile ile do do re, ko re ndio mbili. Kwa hiyo inakuwa hapa re, ko re ni hapa. Huku unaweza ukashika tu hivi. Umeona? Ukashika hivi. Wengine wanapenda kushika hivi vyote. Kwa hiyo unaweza ukashika vyote hivi au ukashika hivi, ukawa umeshika mbili, ukawa umeshika mbili. Hapa unakuwa kwenye vyeusi viwili, unakuwa hapa hivi vyeusi viwili unakuwa.